Amekata tamaa. Sasa Mungu nipe hekima namna ya kumrudisha kwenye imani mama. Nikamwambia mama, shangilia. Nikasema shangilia kwa sababu hiyo pombe aliyokunywa leo ni pombe ya mwisho, hatakunywa tena. Hakunielewa, lakini nikasema utanielewa mbele ya safari. Haiwezekani tumemwomba Mungu alafu Mungu akatupa majibu haya. Nataka nikwambie hii pombe aliyokunywa ni ya mwisho, hatakunywa tena kwa jina la Yesu. Kama Bwana Mungu aishivyo, huyu mama hatakunywa pombe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakamrudisha nyumbani. Aliporudi nyumbani, baba amekaa siku ya kwanza ndani, maana alikuwa ameanza likizo. Siku ya pili yuko ndani tu, siku ya tatu yuko ndani. Anatoka tu, akitoka chumbani yuko sebuleni kwenye TV, akitoka sebuleni anaingia chumbani. Akitoka chumbani yuko sebuleni. Anaambia mtumishi, huyu simuelewi baba. Yaani siku ya tatu hii hata atoki nje, yaani hata uwani atoki, yaani uko kwenye uwanjani atoki, yaani ni sebuleni chumbani, sebuleni chumbani. Nikamwambia ndio Mungu anatenda hivyo.
Amina.
Hiyo ruti itakuwa kazini nyumbani, kazini nyumbani. Hakuna kunywa pombe tena.